Edwin Sifuna. Na hii chama ya ODM ukiona wanakufrustrate sana, toka! Toka! Sisi already tulishakupenda, wewe ni mtoto yetu. Toka kwa hiyo chama, imebaki chama ya makuns. Kiongozi ametoka, amekufa, ile chama imebaki ni ya makuns. Makuns wenye wametoka Uganda kama Mbadi. Mheshimiwa George Natembeya, tafadhali unganisha jamii ikuwe kitu kimoja. Yes. Penye nimesikia, nataka kuambia Mbadi, shame on you Mbadi, shame on you Mbadi.
Raila was a forgiving man. Many people here betrayed Raila in one way or the other. Betrayed Raila in one way or the other. I remember in 1996 when Raila took on Wamalwa Kijana for Ford Kenya chairmanship. All the leaders of the Luo community, members of parliament, Raila only remained with Dr. Oburu Odinga, his brother. He remained with Job Omino from Kisumu. He remained with Phoebe Asiyo from Homa Bay. He remained with Oruo Jode. He remained with Tom of Nyatike. And he remained with Owino Chola, and remained also with Ochieng Mbeo from Mathare. All those people apart from Omino and Phoebe Asiyo, all those won their seats in by-election.
Sisi kama jamii ya Mluya ndio tumesimama na Raila Amolo Odinga left center. Saa hizi huku mbavu ya mtu amesaidiwa na Raila Odinga kuwa Minister of Finance, anakuja kutuambia ati sisi kama jamii ya Waluya ndio tumeuza Raila Odinga. Kama haingekuwa kura ya Raila ya Mluya, Raila Odinga, His Excellency Prime Minister Raila Amolo Odinga angekuwa anaitwa the Prime Minister. Wacha tukwambie ukweli, kwa sababu sisi kama jamii, hata ukiangalia we normally vote 80% of registered voters ya Mluya kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nyinyi wenyewe mnajifanya ati oh, mko na candidate na kazi yenu na hamwezi muende kupiga kura, kazi yenu ni kutangatanga, ni kutafuta malaya, mnapeleka Mombasa ama mnapeleka nje ya nchi, ati ndio mnasema baba atakuwa president. Sasa mnaanza kusema ati wewe Waluya ndio wamezuia baba kuwa president. Shame on you Mbadi. Shame on you Mbadi. Alafu niliona mtu kama Mudavadi na Wetangula wako hapo wanapiga makofi. Mnapiga makofi kwa mtu anawatusi. Yaani mnatusiwa na mnapiga makofi. Ndio maana hata mimi nimeona kuna viongozi wa maana hawakuenda hiyo matanga. Walipeleka ng'ombe lakini hawakuenda hiyo matanga. Tuliona hii ni ujinga ya Mbadi amefanya. Mbadi. Mbadi. Shame on you Mbadi. Hauna akili kumbavu. Mbadi unatumia mafia ama unatumia akili? How can you say that Luhyas au wanga wafoti kwa Raila Amolo Odinga? Tuambie how many MPs wa ODM wako pale Western? How many MPs, how many MCAs wako pale Western wa chama ya ODM? How many governors wako pale Western kwa chama ya ODM? Ndio simame umejaa mafi kwa tumbo unatuambia ati hatukupigiangi Raila Amolo Odinga kura. Shame on you. Na ukiendelea hivi Mbadi, tutaandamana utolewe. Kwa hiyo unajua wewe Mbadi umebeba Raila amekupembeleza for long. Hai Raila yuko, tutakunyorosha ile viboko jaiona.
Mlikuwa mnaogopa Raila?
Raila unajua ndiye amekuwa kingpin ya Waluya.
Yes.
Raila Odinga ndiye amekuwa kingpin ya hii nchi. Na hiyo kikingi imeng'oleka, imeenda. Wewe sasa Mbadi jifiche kwa choo.
Anawatusi Waluya.
Ama uende ukae State House na William Ruto. Yaani unatusi wale watu wamefanya wewe umekuwa CS. Na hiyo unajua hiyo nafasi ilikuwa ya Oparanya. Wewe ukainherit kwa nafasi ya Oparanya. Wewe umekuwa nominated MP. Hakuna kitu yoyote umefanya. Umekuwa chairman wa ODM. Hakuna chochote umefanya. Kazi yako ni kubeba tu kitumbo kikubwa ukisanya sanya pesa ya watu. Wewe Mbadi, wewe. Mbadi. Kama kwanza wewe si Mjaluo, wewe ni Msupa, urudi kwa Wasupa huko.
Hatuwezi kubali hawa wasupa waanze kutusumbua hapa. Mbadi si Mjaluo, Mbadi ni Msupa.
Kwa hivyo
Arudi huko kwa Museveni.
Mr. Ronald, unamaanisha Wajaluo wenyewe asili wajaongea mbaya kwa Waluhya?
Wewe uliona Wajaluo wako na akili timamu wakiongelea juu ya Waluhya?
Asili.
Mtu kama Orengo anaweza ongelea kwa Waluhya vibaya? Hadi ndio si Mjaluo ametoka huko huko kwa Museveni huko, tumemsaidia ameishi kwetu, alafu anakuja kuongelea Mbadi vibaya.
Vibaya.
Anaongelea kwa Waluhya vibaya. Mbadi, shame on you Mbadi. Yaani hadi unasema sisi Waluhya tupigiange Raila Odinga kura. Bana, tangu nisaliwe nianze kupiga kura, nimepigianga Raila Odinga kura. Alafu hii takataka ya mtu inatuambia ati hatupigiange Raila Odinga kura. Mbadi, rudi kwa Museveni ukakae huko na Museveni. Na ukifika huko kwa Museveni utaambia Bobi Wine akunyoroshe viboko akurudishe hapa. Ukifika hapo tunaambia wale Wajaluo halisi wakupiga viboko urudi huko. Yaani utakuwa nakupiga kama boli yenye haina pumzi. Mbadi wewe. Mbadi. Mimi nimeshangaa. Alafu my brother Wetangula na Mudavadi wanapiga makofi. Na mtu anawatusi na yani mtu mnatusiwa na unapiga makofi. Huyu Mudavadi huyu amepigia Raila Odinga kura 2017 2007. Huyu Wetangula amepigia Raila Odinga kura 2013 2017
27.
2007. Kwani hiyo ni mafi tulikuwa tunafanya? Bwana, hatutaki kuongea mbaya kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Mbadi hatutaki kuongea kwa sababu Raila Odinga ndiye amekuwa kiongozi wetu. Raila Odinga amekufa kifo, ametuacha sisi kama yatima. Lakini hatujatuacha ile wale yatima saidi. Tuko na kijana amefufuka pale Western. Na ndio tumesema hivi, kama jamii msipoungana mkuwe kitu kimoja, mmeanza kujionea. Mnakocholewa mkiwa mmesimama. Ndio maana nilisema, yani Mungu, huyu Mungu mwenye ako mbingu hapa juu angani huyu alalangi. Yani saa hizi baba angekufa kama ni president. Yani baba leo angekufa kama ni president. Hao wasupa kutoka Tanzania, hao wasupa kutoka Uganda kama Mbadi. Watu wenye hawana akili kuja kututusi, mnafikiria mtu tungefanyiwa nini? Mnafikiria tungefanyiwa nini?
Kwani unamaanisha Mbadi si Mjaluo, ndugu yangu?
Mbadi si Mjaluo, Mbadi ni msupa kutoka huko Uganda, huko kwa Museveni huko.
Na alisema anaongea on behalf of Wajaluo.
Kuna Wakanda wa huko wa boda huko wanaongea Kijaluo pia. Kuliko hata Mbadi. Mbadi hata hajui Kijaluo. Mbadi ni ile ameandikiwa kwenda kusoma kitu ameandikiwa. Mbadi, wacha ujinga na uwe na akili mzuri. Sisi kama jamii tumekasiri. Mbadi, labda ukae kwa hiyo kiti, sio kiti ya kuchagua. Na ukuje hapa Nairobi usimame mahali jamii ya Mluhya iko ama mixed jamii siko imechanganyika, upate Mkikuyu, Mjaluo, Mkisii, Mluhya, tuone kama unaweza hata pata kiti ya MCA wewe Mbadi. Tuone kama hata kiti ya Likuru mzee wa mtaa, tuone kama wewe Mbadi. Mbadi umbua, Mbadi shenzi wewe. Yaani unatuambia bwana, mimi ile kitu kimenishangaza. Ndugu zangu mnapiga makofi. Ndugu zangu wanapiga makofi. Mtu akiwaambia mpigange kwa Raila Odinga kura. Ndugu zangu wanapiga makofi. Surely. Surely ndugu zetu kutoka jamii ya Mluhya. Ni nini hichi? Hamwezi kaa chini na mufikirie tuamue kukua kitu kimoja kama jamii zingine. Unaona saa hii wameanza kujipanga. Na mimi nataka kusema hivi. Mimi yule kwa hiyo speeches zote nimekaa na nimeona yule mtu aliongea kitu yenye ikaingia kwa akili ya watu ni Mheshimiwa Honorable Edwin Sifuna. Sifuna, shikilia hapo. Na hii chama ya ODM ukiona wanakufrustrate sana, toka. Toka. Sisi already tulishakupenda, wewe ni mtoto yetu. Toka kwa hiyo chama. Imebaki chama ya makuns. Kiongozi ametoka, amekufa. Ile chama imebaki ni ya makuns. Makuns wenye wametoka Uganda kama Mbadi. Utakaa na Mbadi kwa meza, mtaongea nini na ni kuns na si Mkenya? Mpaka hii serikali ya William Ruto imeamua kutuletea watu kutoka Uganda ndio wana control pesa yetu. Ile usweti tunatoa mtu kutoka Uganda ndiye ana control. Wewe Mbadi wewe.
Mimi nikimaliza nataka kuambia hivi viongozi kutoka Western. Mheshimiwa George Natembeya, tafadhali unganisha jamii ikuwe kitu kimoja. Tusione mfurutano huku na kule. Yule mtu atakaa side nyingine. Sisi tunataka kusema hivi kama vijana, isaida tukupee discipline ama wewe utafute mahali pa kuishi. Pale Western hatuwezi kubali sahi mchanganyiko. Lazima sisi wote tusimame, tuweke George Natembeya akwe mbele. Kila mtu kutoka Western akae nyuma ya Mheshimiwa George Natembeya. Wala si hivyo, tafuta inji yako mahali utaenda kuishi. Hatuwezi kubali jamii yetu inatumika kama suruali ya ndani. Hatuwezi. This time round, we are watching you leaders. We are watching you leaders. We are watching you. Mheshimiwa George Natembeya, ile rungu umepewa na wasee. Ile rungu umepewa na wasee, utapewa ile rungu kukaa nayo kwa nyumba. Toka nje na hiyo rungu, yule mtu analeta kinyoriro. Uko na umbwa zako ziko hapa. Tuweke tuwanyoroshe viboko zenye hawajai pigwa. Tutaanza na yule mtu. Ile siku tunasema ni either kwa serikali ama tuko ndani ya opposition, na ile tukiwa ndani ya serikali tuna demand unaenda kuleta mafuta kwa meza. Kama tumeamua tunaenda na opposition tuchukue usukani ya 2027, wewe ndio tutakufuata utupee mwelekeo. Hatuwezi kubali this time round tuchanganyike na tutanganywe na watu. Mumeona wenyewe, tumekufa na baba, tumehangaika na mzee, tumetembea na mzee, tukipromisiwa Canaan. Hiyo Canaan imefika mwisho, tunapigiwa matusi, tunaongelewa sisi venye hatupigi kura. Ndugu zangu kutoka jamii yangu ya Western, tusimame imara, tutafute mwelekeo kamili. Unaona, mimi ninashangaa kati ya President William Ruto na former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, who is the president? Because mimi naona Uhuru Kenyatta akisimama kila mtu anapeperuka juu, mpaka mwingine anataka kuruka apite ile jukwaa ilikuwa imeweka VIP. Kwa sababu ile utu Mheshimiwa Rais, former president, the fourth president of this Republic of Kenya, ile utu ulikuwa nayo katika wananchi, President William Ruto ana. Na sisi tunakupenda Mheshimiwa Rais, the fourth president. Mahali huko Mungu akupe miaka mingi, uishi miaka mingi, miaka nenda miaka rudi.
Unadhani kwa nini Gachagua hakuattend matanga ya Raila Amolo Odinga?
Mheshimiwa.